Mimi ni mtoto wake kweli kweli, nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi, ni huru kwa bei ya mauti yake, mimi ni mtoto wake kweli kweli. Kukombolewa sasa nafurahi, kupita lugha kutamka, sasa shahidi wa Yesu katika uzuri nitamwona Yesu mkombozi wa dunia. Katika uzuri nitamwona Yesu mkombozi wa dunia. Kukombolewa sasa nafurahi, kupita lugha kutamka, sasa shahidi wa Yesu katika uzuri nitamwona Yesu mkombozi wa dunia. Katika uzuri nitamwona Yesu mkombozi wa dunia. Muda kitambo atarejea, alipo nami niwepo. Nitamwona uso kwa uso Mwokozi, mimi ni mtoto wake kweli kweli. Muda kitambo atarejea, alipo nami niwepo. Nitamwona uso kwa uso Mwokozi, mimi ni mtoto wake kweli kweli. Kukombolewa sasa nafurahi, kupita lugha kutamka, sasa shahidi wa Yesu katika uzuri nitamwona Yesu mkombozi wa dunia. Katika uzuri nitamwona Yesu mkombozi wa dunia. Kukombolewa sasa nafurahi, kupita lugha kutamka, sasa shahidi wa Yesu katika uzuri nitamwona Yesu mkombozi wa dunia. Katika uzuri nitamwona Yesu mkombozi wa dunia. Kukombolewa sasa nafurahi, kupita lugha kutamka, sasa shahidi wa Yesu katika uzuri nitamwona Yesu mkombozi wa dunia. Katika uzuri nitamwona Yesu mkombozi wa dunia. Kukombolewa sasa nafurahi, kupita lugha kutamka, sasa shahidi wa Yesu katika uzuri nitamwona Yesu mkombozi wa dunia. Katika uzuri nitamwona Yesu mkombozi wa dunia.
This is our Lord in whom we've been waiting for. Let your will be done. Help our pastor as he presents this study to us, and let this study be useful to us as we prepare ourselves. May your will be done, for it is in Jesus' name we pray. Amen. Mimi kwa majina naitwa Nixon Oreti. Nimewasalimia mjambo. The Lord is good. Pastor anayetuongoza katika kipindi hiki ni Pastor Nehemiah Nyongesa. Pastor, you are welcome.
Kwa hivyo wacha nikachukue fursa ya pekee nikawasalimu. Hamjambo? Hamjambo kanisa. Happy Sabbath. Happy day. Jesus is coming. Get prepared. Yes, he is coming. He is on the way coming. How have you been prepared? Kwa hivyo nachukua fursa ya pekee kumshukuru mzungumzaji wa kwanza aliyenitangulia pamoja na waimbaji. Nyimbo hizo ni nzuri na naomba Mwenyezi Mungu azidi kukuza talanta hiyo ndani yenu. Wakati huu bila kupoteza wakati, nataka tuangalie kitu ambacho kinaitwa roho ya unabii.
Ama the spirit of prophecy. Unajua kuna dhamira, kuna mtazamo wa watu ambao wanachukulia mambo ya unabii kana kwamba ni mambo magumu, lakini mambo yanayohusikana na unabii ni mambo miepesi, mradi utamruhusu Roho akuongoze kwa kutumia neno la Mungu. Tuko pamoja kanisa? Kwa hivyo wengi wanauliza maswali yapo, unabii, roho ya unabii ni nini? Nabii ni nani? Ningelipenda tuweze kuangalia katika maandiko, sababu Mwenyezi Mungu hahitaji mtu yeyote amueleze au amuelezee kwa kutumia fikra na mawazo ya kibinadamu, lakini mwenyewe anajifunua kutumia maandiko matakatifu. Kwa hivyo ningelipenda tuangalie kitabu, ningelipenda wasomaji, nataka wasomaji mahiri ambao wana uzoefu wa kusoma maandiko, kufungua Biblia. Nikisema Habakuki, umefika kwenye kitabu, kisha tunasoma. Wakiwa wawili watatu watasaidiana. Kwa hivyo nataka tuangalie nabii. Nabii ni nani? Ama nabii ni mtu yupi? Kitabu cha Samueli wa kwanza 9 mstari wake ni wa 9. Samueli wa kwanza. Yes. Kitabu cha Samueli wa kwanza anatuambia katika Israeli kulikuweko na manabii. Na inatuambia nabii ni mtu wa aina gani? Hebu mwenye amepata akasome. Samueli wa kwanza 9:9. Yes.
Biblia inasema hapo zamani katika Israeli mtu alipokwenda kuuliza neno
Anasema hapo zamani katika Israeli mtu alipokuwa kwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa nani?
kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa mwonaji, mwonaji, maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa mwonaji.
Kwa muonaji. Maana ndio mtu aitwaye sasa nabii, hapo zamani alikuwa anaitwa nani?
Mwonaji.
Muonaji. Kwa hivyo Mungu alipowacha kuzungumza na wanadamu, alianza kutumia watumishi wake manabii katika kuwasilisha ujumbe. Ndiposa akuje aidhuru nchi, anatuma manabii kuionya nchi, ili mradi jambo lile, onyo, ghadhabu ile itakapokuja, ikuwe ni nabii alishafanya nini? Alishawaambia. Unabii katika maandiko, naona mambo yote ni unabii, lakini punde yanapotokea, yanapotimika, yanabaki historia. Tuko pamoja? Na katika maandiko ni unabii mchache tu umesalia. Kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7. Amosi 3 mstari wake ni wa 7. Anasema hakika,
Amosi 3:7 inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
naam, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote,
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake nani? Manabii siri yake. Tuko pamoja kanisa? Kama tunapatana tusalimiane hewani. Kwa hivyo Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Ndiposa tunataka tuangalie hii roho ya unabii ina maana gani katika kanisa na ina mantiki gani, yani itatusaidiaje sisi kama kanisa? Swali linauliza ya kwamba what is the spirit of prophecy, si ndio? Ni nini maana ya roho ya unabii? Tuangalie kitabu cha Ufunuo. Ufunuo wa Yohana, nipatie 19 mstari ni wa 10.
Ufunuo 19:10 inasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Andiko lasema ndiyo, ili nimsujudie.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Walio na ushuhuda wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu.
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii.
Ndiyo. Kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya nini?
Unabii.
Ya unabii. Kwa hivyo kuna manabii na roho ya manabii hukubaliana. Yaani wanasema, hebu fungua Wakorintho wa kwanza 10, na Wakorintho wa kwanza 11 14:32. Wakorintho wa kwanza 14:32 anasema ya kwamba roho ya manabii hufanya nini?
14:32 nasema, na roho za manabii huwatii manabii.
Ndio. Na roho. Kwa hivyo roho za manabii huwatii nani? Manabii.
Manabii.
Kwa hivyo tufahamu ya kwamba kuna roho ya unabii katika kanisa ambayo Mwenyezi Mungu anatumia ili kuihekimisha kanisa. Kwa hivyo tumeambiwa kwamba roho ya unabii, ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya nani?
Unabii.
Roho ya unabii. Tunaambiwa manabii, nabii wa kweli, ukitaka kujua nabii wa kweli unampima katika maandiko, na maandiko yanatuambia kama huyu ni nabii wa kweli au sio wa nini? Sio wa kweli. Manabii wengi wametokea na wanaingiza mafundisho kwa werevu sana, ili mtu yule ambaye ana hekima wala jicho la tatu hataelewa. Kitabu cha Petero wa pili 2 mstari wa kwanza. Waraka wa Petro wa pili
Petero 2 mstari wa kwanza inasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo
inasema, lakini kuliondokea manabii wa nini? Wa uongo katika wale watu,
katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyo kwako walimu wa uongo,
ndiyo kama vile kwetu kutakuwa na walimu wa nini? Wa uongo,
watakaoingiza kwa werevu ujuzi wa kupoteza,
watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kuwapoteza hao.
wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijitetea uharibifu usiokawia.
Ndiyo, asante sana. Tunaambiwa wanaingiza kwa werevu wa hali ya nini? Wa hali ya juu. Kama hauna roho ya unabii hauwezi ukafahamu vile mambo yanakwenda. Kwa hivyo kuna mambo mengi katika maandiko. Tunaangalia ya kwamba roho ya manabii huwatii manabii, na tumeona kuna manabii wengi. Sasa tunataka tuone nabii wa kweli anaelezwa vipi katika maandiko na manabii wa uongo utawatambuaje katika nini? Katika maandiko. Sababu mtu akikuja na aseme yeye ni nabii, utamwamini aje? Wengine wanaenda kwa manabii wa uongo. Kama mimi kwa mfano, vile sijaoa hivi, niende pale anasema nimeona kwako kuna kaburi 7 na mke wako ndiye yuko nyuma ya haya maneno. And in the reality you don't have even a wife. Huyo ni nabii wa kweli? La, lakini nabii wa kweli tunataka tumpime katika maandiko tuone huyu nabii ni wa aina gani. Hebu tupe kitabu cha Yeremia nabii. Nabii Yeremia 14 mstari wake wa 14. Anasemaje?
Yeremia 14:10 inasema, ndipo Bwana akaniambia,
Ndiyo. Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina la nani?
hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi,
La Mungu.
Mimi sikuwatuma,
Kumbe manabii wa uongo Mungu hakufanya nini? Mungu hakuwatuma.
mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao.
Ndiyo. Wala sikuwaamuru, wala sikusema na wao.
Wanawapeni unabii wa maono ya uongo,
Wanawapeni unabii wa maneno ya nini? Ndiyo.
na uaguzi
Na wa uaguzi, wanenayo kwa ubatili
na neno la ubatili na hada ya mioyo yao.
na hadaa ya mioyo yao. Wanawahadaa watu wa Mungu. Tunaambiwa manabii kama hao Mungu hakufanya nini? Hakuwatuma. 23:21 kitabu hicho. Tunaambiwa kwamba manabii kama hao Mungu hakuwatuma, kumaanisha hawana roho ya nini? Roho ya unabii.
23:21 inasema, mimi sikuwatuma wanabii wao,
Inasema, Mungu anasema mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walifanya nini?
lakini walikwenda mbio, walikwenda mbio.
Walikwenda mbio.
Sikusema nao, lakini walitabiri.
Sikusema nao, walitabiri. Pia na wao wanafanya nini? Wanatabiri. Hao ni wa uongo, hawakutumwa. Lakini nabii wa kweli, wacha tumwangalie sasa katika maandiko, ambaye Mungu anasema akiwepo nabii kati yenu, mimi Mungu nitajifunua kwake. Kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 6. Hesabu 12 mstari wake wa 6.
Hesabu 12 mstari wa 6 inasema, kisha akawaambia, sikizeni basi
Mstari wa 6 inasema, ila akawaambia, sikizeni basi, sikizeni basi maneno yangu.
maneno yangu. Akiwapa nabii katika yenu,
Anasema akiwapo nabii kati yenu. Huyu ni Mungu alikuwa ananena na mtu anaitwa Musa na Haruni na Mariamu. Musa na nani? Miriamu na Haruni walikuwa wanamuonea wivu nani? Musa. Ndiposa Mungu akawaita, ukianzia fungu la kwanza, Mungu akawaita akawaingiza katika hema. Akawaingiza katika hema wote watatu, Musa akabaki humo. Alafu akawaita tena Musa, nani, Haruni na Miriamu wakatoka nje. Wakasikia sauti ya Bwana ikisema, sikieni maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitafanya nini? Maliza.
inasema akiwapo nabii kati yenu,
Ndio. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana.
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono.
Kwa hivyo cha kwanza tufahamu, Mungu anajifunua kwa manabii kutumia jambo la kwanza, maono. Ndio. Ingine?
Inasema nitasema naye katika ndoto.
Yes. Nitasema naye katika ndoto. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anajifunua kwa manabii wake kwa kutumia maono na kwa kutumia nini? Ndoto.
Ndoto.
Kwa hivyo tufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu akifunua jambo kwa manabii atajifunua kwa jinsi hile. Sasa nataka tuangalie kitabu cha nabii Hosea 12 mstari wa 10, ambaye Mungu sasa ananena na hao manabii. Na sasa kwa utumishi wa manabii ametumia jambo fulani. Tupe habari.
Hosea 12:10 inasema, tena nimenena na hao manabii,
Anasema, huyu ni Mungu anasema, tena nimenena na hao manabii,
nami nimeongeza maono,
na mimi Mungu nimeongeza maono,
na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Mifano.
Kwa hivyo tufahamu ya kwamba manabii Mungu ametumia nini? Mifano.
Mifano.
Ndiposa ukiangalia katika unabii kuna mambo magumu ambayo mtu wa kawaida hawezi kuelewa. Mungu ana maana hii. Anapotumia mifano ni kwamba Ibilisi asifahamu siri za nani? Za Mungu. Wanaposema ya kwamba roho ya unabii, hafahamu ni nini. Wanaposema mnyama anatoka kwa maji mengi, hafahamu ni nini. Wanasema pembe, hafahamu pembe ni nini. Hiyo ni mifano Mungu anatumia kwa manabii ili Ibilisi asije akafahamu siri ya nani? Ya Mungu. Wanasema, swali linauliza the role of prophecy and Ellen G. White. Kuna vitabu vya roho ya unabii ya mama anaitwa Ellen Gould White. Mama huyu ameandika vitabu ambayo pia yanaenda sambamba kimuktadha kulingana na maandiko. Tunaambiwa kwamba hiyo ni nuru ndogo na maandiko ni nuru, yani hakuna mahali yanakinzana wala kupitana, yani hakuna any contradiction. Ningelipenda tusome, lakini sijui kama tuna hivyo vitabu. Kuna kitabu kinaitwa The Light Culture Ministry, page 125 inasema, little heed is given to the Bible and the Lord has given us a lesser light to lead women and men of God to the greater light. Tukisoma vitabu vya Roho Nabii na Tumie hekima ya kimbingu, tutafahamu makusudi ya Mungu kwa watu wa Mungu katika siku hizi za mwisho. Na walengwa katika maandiko ni sisi. Sisi ndio walengwa. Sisi ndio tunakusudiwa kufahamu maneno haya. Hebu soma kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 15.
Mathayo 24:25 inasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Anasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
lile lililonenewa na manabii Danieli
lililonenwa na nabii Danieli,
lisimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
ndiyo kwenye mabano, asomaye na afanye nini?
Afahamu.
Kwa hivyo ukitaka kuelewa unabii, roho ya unabii, tunaambia kwamba cha kwanza unasoma, na ukisoma unapaswa ufanye nini? Ufahamu. Na utafahamu ukiongozwa na roho. Sasa tunaambiwa na maandiko ya kwamba tukitaka neno, tunaambiwa Isaia 34 mstari wa 16 inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mukasome. Soma hiyo
Isaya
34:16.
16 inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome,
Ndiyo, tutafute katika kitabu cha Bwana tukasome.
hapana katika wote atakayekosa kuwapo,
Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo,
hapana mmoja atakayemkosa mwenzake,
hakuna hata mmoja atakayemkosa mwenzake.
kwa maana kinywa changu
Maana kinywa changu kimefanya nini? Kimeamuru,
kimeamuru na roho yake imewakusanya.
imewakusanya. Kwa hivyo tukitaka kufahamu jambo lolote, maandiko yanasema tutafute katika kitabu cha Bwana tukafanye nini? Tukasome, ya kwamba imeandikwa. Hata Yesu aliposhinda majaribu aliambia shetani ya kwamba imeandikwa, it was written. Anatumia neno. Kwa hivyo tutafute katika kitabu cha Bwana tukasome. Kuna Isaia huyo 30 fungu la 8 anasema, haya, enenda sasa ukaandike katika kibao mbele ya macho yao. Soma.
Biblia inasema, haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao,
Naam. Haya, enenda sasa, ndiyo, mbele, andika katika kibao mbele ya macho yao,
mbele ya macho yao. Lichore katika kitabu hili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja, kwa ushuhuda hata milele.
iwe kwa ajili ya nini? Ya majira yatakayo kuja, siku za nini? Yaani waandike katika kibao. Ndiposa natumai mwalimu wa Bible Prophecy wataandika katika kibao mbele ya macho yenu, ili asomaye na afanye nini? Na afahamu. Kuna mambo mazito ambayo Mungu anakusudia sisi kama kanisa lake tukaweze kufahamu. Na atakayesoma maneno hayo ayasome kwa namna gani? Habakuki 2 mstari wa kwanza. Habakuki 2.
Biblia inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakalo niambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Naam. Ndio. Juu ya mnara. Yes. Ndio. Ehe, mstari wa pili.
Bwana akanijibu akasema, landike jozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao.
Akasema, cha kwanza wanasema iandike njozi ukaifanye iwe wazi.
Wazi.
Ndio. Endelea.
Inasema ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Ili aisomaye apate kusoma kama nini?
Maji.
Kwa mtiririko na ufahamu.
Fahamu.
Kuna jambo lingine ambalo Mungu amekusudia. Tuliumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wake. Tulipewa nuru ili tuweze kuangaza. Na nuru hii tulitumia Roho Mtakatifu atuongoze katika maisha ya utauwa ama utakatifu. Ningelipenda kusoma hapa, inasema hiki kitabu kinaitwa The Patriarchs and Prophets, page 45, inasema man was to bear God's image both outward resemblance and in character. Tuko pamoja? Kumaanisha image and likeness. Kuna lugha inasema imago Dei. Imago Dei, you have kitu inaitwa Selem, it is image. Then Demat ni nini? Likeness. Image wanasema it is the external appearance or the concrete form, ule mtazamo. Demat wanasema it is the likeness or inward likeness, the abstract character qualities. Tuko pamoja? Yaani kuna nuru tulipewa sisi kama kanisa la Mungu ambayo mataifa hawafanyi nini? Hawaijui. Na nabii Isaia mwaka ule wa kitambo 722 huko alikuwa anaonyeshwa ya kwamba natazama nuru, giza litaifunika nini? Dunia. Hebu soma Isaia 60 mstari wa 2. Anasema natazama giza linaifunika dunia. Soma.
Isaya 60:2 nasema, maana tazama, giza litaifunika dunia,
Anasema ndiyo, tazama giza linaifunika nini? Dunia.
na giza kuu litazifunika kabila zote
Na giza, sio giza tu, giza kuu itaifunika kabila za nini? Za watu, ndio.
za watu. Bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako
Lakini Bwana atakuzukia wewe.
wewe.
Bwana akikuzukia wewe, hauyuko katika giza. Ndiposa anatuambia sisi ni wana wa nini? Wana wa nuru. Hata Kristo mwanawe alipokuja alisema mimi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Kwa hivyo nuru yenu na iangaze. Tunapofika kilele, ninataka usome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 4. First Thessalonians chapter 5 verse number 4.
Biblia inasema, bali ninyi ndugu,
Andiko linasema, bali sisi ndugu. Huyu ni Paulo anazungumza na Wathesalonike. Anasema bali ninyi ndugu, sisi hatumo katika lile giza litakalo lifunika dunia,
hamuno gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi.
hata siku ile itupate kama nini?
Mwivi.
Kwa sababu sisi tuna nuru.
Nuru.
Na maandiko yanasema nuru yenu na iangaze. Taa haliwashwi ili iwekwe chini ya bishi, bali huwekwa juu ya kiango ili ianga. Mji hauwezi sitirika ukiwa juu ya nini? Ya mlima. Na nataka niwaambie hivi siku ya leo kwenye makambi haya, let us be the light. There is two ways of spreading the light. You will rather be the candle or be the mirror that radiates and reflects the light of God. Wapendwa, sisi ni wajumbe wa Kristo. Sisi tunayo ile roho ya unabii ambayo tunapaswa tuitumie kuihekimisha nini? Kanisa. Kuna kitu inaitwa the gift of prophecy in Ellen G. White. Hiyo ilikuwa ni zawadi. Tunayo karama pia. Wanasema yeye alikuwa na ile gift, the gift of what? Of prophecy. Ndiposa akaongozwa akaweza kuandika vitabu hivi. Ningependa niseme hivi. Katika imani hii tunaambiwa kwamba chuo cha manabii ni cha pili. Ukiangalia katika Waefeso, ningependa tusome vitabu viwili ndiposa nisome hii quote. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 12:28.
Wakorintho wa kwanza 12:28.
12:28 nasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa,
Yes. Mungu ameweka wengine katika kanisa kama hapa Riruta.
wa kwanza mitume,
Wa kwanza ni nini? Ni mitume.
wa pili manabii, wanabii, watatu walimu, kisha miujiza.
Wa pili ni nani? Ni manabii. Watatu ni waalimu. Kisha miujiza, waachia tu pale. Tumeambiwa wa manabii ni wangapi? Ni wa pili. Fungua Waefeso 4:11, manabii, chuo cha manabii ni cha pili kufuatia nani? Mitume. Soma hiyo.
Waefeso 4:11 inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume
Anasema bado anasisitiza, anasema amewatoa wengine kuwa mitume
na wengine kuwa manabii,
na wengine kuwa nini? Kuwa manabii,
na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
wainjilisti, wachungaji na waalimu. Kwa hivyo tufahamu chuo cha manabii ni chuo cha ngapi? Cha pili. Sasa anasema hivi, kitabu inaitwa Testimonies to Ministers and Gospel Workers, page 476, inasema, you must lay yourselves and your opinions on the altar of God. Put away all your preconceived ideas, and let the Spirit of heaven guide into all truth. Amen.
Amen.
Anasema ya kwamba tuwache mitazamo yetu na fikra zetu duni za kibinadamu tuweke kando na turuhusu Roho katika mambo ya Mungu. Ndiposa anasema ya kwamba kila neno limehakikishwa. Nabii huyu, Mama White huyu, aliruhusu Roho akafanya nini? Akamwongoza. Ndiposa akaandika hivi vitabu ili kusudi liweze kutufundisha sisi kama kanisa. Ombi langu ni kwamba mambo ya unabii tusije tukauchukua unabii, mambo ya unabii kama jambo la kawaida, jambo hivi hivi. Hebu tusome Wathesalonike huyo. Paulo anasema hivi, Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 20.
5:20 inasema, msitweze unabii.
Yes. Hivyo tu anasema msitweze unabii.
Unabii.
Unabii ni kama uti wa mgongo wa kanisa la Mungu. Tutakapofahamu makusudi ya Mungu anaponena na kanisa, sisi sote tutakuwa tayari. Unabii ni kama ramani, inatuonyesha mahali tumetoka, mahali tupo na mahali tunaenda. How far from today for us to reach home. For us to reach home. Inatuonyesha tumebakisha umbali ipi kufika nini? Kufika nyumbani.
Nyumbani.
Na nyumbani ni karibu, wapendwa. Kwa hivyo turuhusu Roho wa Mungu afanye nini? Atuongoze. Tunapoendelea na roho ya unabii, tufahamu ya kwamba bado manabii wa Mungu wapo mpaka siku za leo. Nabii wa Mungu, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 anzia 18.
Kumbukumbu la Torati 18:18 inasema, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao,
Ndiyo. Yes. Huyu ni Mungu. Mungu anasema nitawaondokeshea nani?
nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake.
Nabii. Ndiyo. Kwa hivyo manabii hawaneni maneno yao. Tunaambiwa kwamba Mungu atatia maneno yake katika kinywa cha nabii huyo. Soma mpaka 20.
Inasema, naye atawaambia yote nitakayomwamuru
Yes. Nabii huyu atasema yote aliyoamriwa na nani? Na Mungu.
Mungu.
19 inasema, hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu, atakayesema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake.
Ndio. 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 Talitaka kwake.
Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikania kwa jina langu, ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa.
Nabii yule atafanya nini?
Atakufa.
Kwa hivyo manabii wa kweli, manabii wa Mungu hunena agizo la nani? La Mungu.
Mungu.
Hunena agizo la nani? Agizo la Mungu. Ndiposa nitarudia hii quote inasema, Testimonies to Ministers and Gospel Workers, page 476. Naipenda. You must lay yourselves and your opinions on the altar of God. Put away your preconceived ideas and let the Spirit of Heaven guide you into all truth. Yaani turuhusu Roho wa Mungu atuongoze katika ukweli wote wa kimbingu. Maneno kama haya manabii nini malaika wanatamani sana kuyachungulia. Wanatamani sana kuyachungulia. Hiyo hatutasoma, ni Petero wa kwanza 1:12, hatutasoma. Lakini sisi tunayo hekima ambayo Mungu amekusudia kanisa lake likaweze kupata. Tunayo nuru ambayo Mungu anaitumia kuongoza kanisa lake. Tuko pamoja wapendwa?
Amen.
Kwa hivyo sisi kama kanisa tusinene mawazo yetu, bali turuhusu Yesu akanene ndani yetu. Nabii Isaia alisema, tia kaa la moto katika mdomo wangu niweze kunena yatokayo kwako. Hebu tusome kitabu cha Mithali 30 fungu la 5 na fungu la 6.
Methali 30
Fungu la 5 na fungu lake la 6.
fungu la 5 inasema, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao.
Andiko linasema ya kwamba kila, si moja, kila neno la Mungu limefanya nini?
Limehakikishwa, yeye ni ngao yao
Limehakikishwa. Ndio
wamwaminio.
wale wamwaminio. 6 inasema
6 inasema, usiongeze neno katika maneno yake,
ndio. Kwa hivyo katika maneno ya Mungu tunaambiwa tusiongeze nini?
neno katika maneno yake,
Neno katika maneno yake Mungu,
asije akakulaumu ukaonekana u mwongo.
asije akakulaumu ukaonekana u nani? U mwongo.
Mwongo
Kuna watu wanasoma maandiko na wanayafasiri tu vile wanafasiri. Kama kuna fungu katika Isaia inasema, Isaia I think ni 28, 13 hata 10 inasema hivi: huku kidogo, huku kidogo, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni.
kidogo. Kanuni
Sasa vile walisema huku kidogo, huku kidogo, mwingine anasema ya kwamba ingia katika misa, ongoza ibada kidogo, atoka, afanya ulevi kidogo. No. Tunaambiwa, tulisoma katika Isaia akasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
mkasoma.
Cha kwanza tunapata maarifa kwa kufanya nini? Kwa kusoma. Nabii Danieli pia alisoma vitabu 9 mstari wa 2. Danieli. Nabii wa Mungu walisoma vitabu ili kusudi waweze kupata nini? Kupata hekima. Na waliruhusu Roho wa Mungu akawaongoza na wakanena maneno ya Mungu. Hawakunena shauri la moyo wao. Inasema
Biblia inasema Danieli 9:2, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
ndio. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli,
mimi Danieli kwa kuvisoma
kwa kufanya nini? Kwa kuvisoma vitabu.
vitabu nilifahamu hesabu ya
Aliyefahamu hesabu ya miaka ya miaka
miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuitimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani Miaka 70.
ya kutimiza ukiwa wa nini? Yaani miaka ngapi?
70.
70. Wanasema the longest Bible prophecy, it is the 2300 years or days. Huo unabii kuna wengi hawafahamu hesabu ya miaka, lakini kwa kuvisoma vitabu Daniel alifanya nini? Alifahamu. The 70 weeks of Daniel, wengi hawafahamu, lakini kwa kusoma vitabu wanafanya nini? Wanafahamu. Ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu. Wakati Nehemiah na rafiki yake anaitwa Ezra wanaanza ujenzi wa Yerusalemu. Baada ya pale tunaona Masihi. Baada ya pale tunaona ukombozi uko pale kwa yale majuma. Unabii zama za giza ziko pale. Nini yote iko katika hiyo miaka. Kwa kuvisoma vitabu, Nabii Danieli alipata nini? Alipata hekima. Kwa hivyo hakunena matamanio ya moyo wake, lakini aliongozwa na roho ya nini? Ya unabii. Mungu ametupa roho ya unabii ili kwamba liweze kuelimisha na kuihekimisha kanisa la Mungu. Na Mungu anaponena shauri lake, laiti linafanya nini? Linatimia. Unabii wa Mungu hutimia, na unabii mwingi umeweza kutimia, imebaki tu unabii mchache utimie na Kristo aje tumlaki mawinguni. Amen.
Amina.
Matamanio yangu ni kwamba roho huyu hawezi kutuongoza sisi kama kanisa, na siku zinaposonga tutaweza kuangalia. Tulisema this tunaifanya for winning a soul. Tunaambia kwamba tell a friend to tell a friend. Kwa mfano, mimi nina uwezo wa kuhubiri. Wewe hujui kuhubiri, lakini una uwezo wa kifedha. Ukinifadhili niende nihubiri katika nchi za mbali, na watu wengi wabatizwe wamfahamu Yesu. Tutakapoenda mbinguni, kwa kichwa ya nani taji itang'aa zaidi? Swali. Kwa kichwa ya nani? Ya nani? Kwa kichwa ya mfadhili ama kwa kichwa ya wote? Ya taji itafanya nini? Itang'aa. Tunaambiwa kwa wale wote watakaoenda mbinguni, ndio wote wako wapi? Mbinguni. Lakini taji zitatofautiana. Ya huyu inang'aa sana, ya kuna nyota. Inaonyesha utendakazi, utume uliopewa uliofanya kwa njia gani. Tuko pamoja? Ndiposa Mungu anasema katika Mathayo 24, 28, 18 mpaka 20, anasema Yesu akaja kwao akasema nao ya kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Na duniani. Kwa hivyo tufahamu hakuna mamlaka ingine ilibaki, yote amepewa Yesu. Akasema, enendeni katika mataifa mukawafanye wanafunzi, mukiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyowaamuru ninyi, na tazama ni pamoja nanyi hata ukamilifu wa daha. When you start your life with God, atakuwa pamoja nawe mpaka tamati. Hawezi akakuachia barabarani. Tunaambiwa tukiruhusu Roho wa Mungu atuongoze. Nashukuru, bado dakika 10. Asante. Tunapomalizia, turuhusu Roho wa Mungu afanye nini? Atuongoze katika kufahamu mambo ya maandiko na katika kujiandaa kumlaki Mungu mara ya pili. Roho ya unabii. Unabii ni jambo la msingi sana katika kanisa la Mungu. Turuhusu Mungu adumu ndani yetu. Kama nilivyosema, either choose to be the candle or choose to be the mirror that spreads the light of who? The light of God. Matamanio yetu katika makambi haya, wanasema get involved. Jesus is coming,
Soon.
is coming soon. Jihusishe. Which part are you playing to make sure that you tell a friend to tell a friend? Which means are you using? Unatumia mbinu gani? Unatumia utaratibu upi kuhakikisha ya kwamba unawaleta wengi katika zizi la nani? Mzungumzaji wa kwanza alisema na kondoo wengine ninao. Hiyo ni Yohana 10:16. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi, na hao nao imenipasa kuwaleta ili tuwe na zizi moja na mchungaji nani? Mmoja. Na tutakapowaleta, ametupa tumaini la pekee. Mstari wa 28, Yohana 10:28. Tumaini ndilo hili, tukishawaleta tuwe na zizi moja na mchungaji mmoja. Ndio hili tumaini inasema.
Yohana 10:28 inasema, nami nawapa uzima wa milele,
Ndio tumaini ni kwamba naye anatupa uzima wa milele.
wa milele, wala hawatapotea kamwe
Hawatapotea kamwe, hawatapotea,
kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
wala hakuna atakaye wapokonya katika mikono yake. Anasema nawapenda, I love you with all my heart. Anawapenda kwa moyo, anatupenda. Mungu ni pendo. Heart si huu moyo. Huu moyo unapewa majukumu mengi, itasukumaje damu? The heart that the Bible is referring to is the highest seat of emotions, seat of ideas. Anakupenda kwa moyo. Anasema mwanangu, kwa vile unayo nuru, ule ukweli ambao unaufahamu tu ule utumie kuleta mja ama waja kwa nani? Kwa Mungu, ili kusudi atakapokuja aweze kutulaki twende wapi? Mawinguni. Waraka wa pili wa Petro 2 mstari wa 7.
Petro 2 mstari wa 7 inasema, akamwokoa Lutu.
Ndio. Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 7
Waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 7 inasema, basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwa wasioamini jiwe walilolikataa wasi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
inasema basi, ndio limekuwa jiwe kuu la nini?
La pembeni.
La pembeni. Na jiwe hilo ni nani? Ni Yesu. Jiwe kuu la nini? La pembeni. Na ukisoma Waefeso, hiyo hatutasoma. Waefeso 2:20 anasema na nyinyi mmejengwa juu ya misingi ya mitume, mpili manabii, lakini Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la nini? La pembeni. Kwa hivyo kama yeye ni jiwe kuu la pembeni litakalotusaidia katika maisha yetu ya utauwa, katika maisha yetu ya Ukristo, mimi pamoja nawe, wewe kijana, wewe baba, wewe mama, ni hili 4:7, kitabu hicho 4 mstari wa 7, the same same book, anasema hivi, hilo tu ndiyo silaha. Inasema 4 mstari wa 7, kitabu hicho hicho,
Wa Petro wa kwanza 2 mstari wa 7
yeah, mstari wa 7. 4 mstari wa 7, Petero wa kwanza huyo huyo.
4 mstari wa 7 inasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Ndio
Basi iweni na akili, mkeshe katika sala.
mwisho wa mambo yote umefanya nini?
Umekaribia.
Umefanyaje kanisa?
Umekaribia.
Umekaribia. Basi iweni
Na akili.
na akili. Akili wanazungumzia hekima, ufahamu wa kimbingu, na tukeshe katika sala.
Ndiposa naupenda huu wimbo tuliouanzia ambao inasema tupe moto wa nini?
Wawai.
Na tunaambiwa huu moto wa uhai ulioongoza wazee zamani. Moto hii ni neno la Mungu. Ndio anasema na manabii na Injili na mitume ya kwamba je, neno langu si kama moto? Neno langu ni upanga. Ukata nyuma na mbele, inanikata mimi mhubiri, inakata we muumini. Hakuna aliye mkamili, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Iweni na akili na mkeshe katika sala. Si Mungu awabariki jameni.
Amina.
Kuna jambo lolote kabla hatujatamatisha? Any question? This is not preaching, si mahubiri. Yeyote aliye na swali? Okay, ukimya. Okay, asante. Asante, karibu. Happy day. Happy Sabbath. Katika unabii sasa hivi tumefika wapi? Natumai hilo swali ni nzuri. Sijui tulijibu ama tuachie mwalimu wa Bible prophecy ambayo itakuwa mida ya saa ngapi? Iko hapo kwa ratiba. Kuna kitu inaitwa the Bible prophecy. Saa hizi wapendwa, mkijua tu mahali ambapo tuko, hey, sidhani hata kama kuna mtu mmoja atalegeza kamba yake katika hali ya nini? Ya kiroho. Nani anaweza akajibu hilo swali kabla hatujalichangia? Swali ni kwa darasa. Kuna yeyote anaweza akalijibu? Okay. Nataka tuangalie hapa. Katika maandiko yamefunua kila jambo na tukapewa ramani. Ningelipenda urudie kitabu cha Isaia 30 mstari wa 8.
Isaya 30 mstari wa 8 inasema, haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao.
Mstari wa 8. Yes. Haya. Enenda sasa. Andika neno hili katika mbele ya nini?
Macho yao.
Ya macho yao. Cha kwanza tufahamu ya kwamba mwongozo tunaopaswa kuufuata umefanya nini? Imeandikwa katika kibao mbele ya macho yetu. Tutaiangalia wakati wa Bible prophecy. Endelea.
Inasema, lichore katika kitabu ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja.
Ndio. Shikilia hapo. Enda Marko 13 mstari wa kwanza. Ati kwa ajili ya majira yatakayo kuja.
Kuja.
Asa walikuwa wana yatakayo, kumaanisha ni wakati ujao. Sasa wakati huo ndio huu ambayo tukitaka kujua mahali tupo, maandiko yamesema. Walikuwa wanauliza Yesu, tutajuaje wakati wa kuja kwako? Akasema, uonapo hili na hili, jua urejeo wangu u. Soma.
Mariko 13:1 inasema, hata alipokuwa akitoka hekaluni, mmoja wa wanafunzi wake alimwambia, Mwalimu, tazama yalivyo mawe na majengo haya.
1. Yes. Yes. Aya. Mwalimu, tazama. Yes.
Yesu akajibu akamwambia, hayaona majengo haya makubwa, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa.
Ndio. Fululiza, fululiza.
Inaendelea kusema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni kuelekea hekalu, Petro na Yakobo na Yohana na Andrea walimuuliza kwa faragha, tuambie, maneno haya yatakuwa lini?
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Nayo ni lini dalili ya wakati?
Angalia. Anaulizwa kwa faragha, tuambie, wanahitaji kujua, tuambie maneno haya yatakuwa.
Lini? Lini?
Aha.
Nayo ni nini dalili ya wakati?
Ni nini dalili ya wakati?
Wakati hayo yote yatakapokuwa karibu kutimia.
Yes.
Yesu akaanza kuambia, Jihadharini mtu asiye akawadanganya.
Cha kwanza, mtu asitudanganye, tuangalie wapi?
Jihadharini.
Mtu asikudanganye. Tukitaka kufahamu tuangalie katika maandiko. Fululiza.
Wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye, nao watadanganya wengi sana.
Yes. Cha kwanza, tukitaka kujua mahali tupo, urejeo wa Yesu. Wengi watakuja wakisema mimi ndi, watakuja wakijifanya ati yeye ni nani?
Mungu
Huko Bungoma tuko na jamaa anaitwa Yesu.
wa Bungoma
Kumbe imefika huku. Huyu mjamaa anajiita Yesu wa Tongareni. Tuko na wengi wanajiita kwa jina la nani? La Yesu. Anasema muonapo hayo mjue urejeo wangu umefanya nini? Endelea.
inasema, nanyi mtakaposikia habari za vita na uvumi wa vita
Yes. La pili, tukisikia habari ya vita na matetesi
ya vita,
yamekuwa ama hayajakuwa? Hiyo ilishatimika.
msitishwe.
Tusitishwe kanisa la Mungu.
Hayo hayana budi kutukia,
Hayana budi kufanya nini?
kutukia, lakini ule mwisho bado
Kutukia. Ule mwisho unaitwa mwanzo wa nini?
bado.
Wa utungu. Mambo bado. Kwa hivyo swali hilo tutaendelea kulijibu wakati mwingine. Ningelipenda Mungu si awabariki.
Amina.
Mambo ni mengi, muda ni tusimame.
Chache.
Tuamini na tuombe. Mtakatifu Mungu Baba uishie mbinguni katika kiti chako cha enzi, sifa na utukufu ni wako. Sisi ni binadamu tu wanyonge na wadhaifu. Tumelisoma neno lako, hebu likapate nafasi katika mioyo yetu, na zaidi ya yote tuweze kulitumia kuangaza na kuwaleta wengi katika zizi lako. Sisi ni wadhaifu, tumetenda dhambi, tumetanga mbali na upendo wako. Tunaomba ya kwamba neema yako izidi kututosha. Wazungumzaji waliosalia na wakabidhi mikononi mwako. Upendo wako na neema yako izuke juu yao. Mtakatifu, tunashukuru kwa vipindi ambavyo vimeweza kutangulia. Makambi haya, waumini hawa na kila jambo litakalotendeka katika juma hili, yote yatendeke kwa utukufu wa jina lako. Sala ambayo sijalihusisha katika ombi hili na ni la manufaa katika maisha ya kila mmoja wetu, Roho wako atuombe kule uliko. Tunaomba haya kupita kwa jina la mwana Yesu Kristo aliyekufa akashinda mauti, tunaomba na kuamini. May God bless you.